Utepe umekatwa kuhakikisha na kuthibitisha kwamba mashindano ya MPETE Diwani Cup 2024 yameenda kufunguliwa rasmi kabisa na mgeni rasmi Mheshimiwa Erasto Ngole, mkurugenzi wa Shikamoo Parachichi, na mambo yako mazuri kabisa.
Mashindano haya lengo kuu ni kuwafanya vijana wawe pamoja na kuwaleta vijana pamoja watambuane, lakini kuwafanya vijana wawe na kitu cha kuweza kufanya katika kuandaa, kama tunavyoamini kwamba vijana ni taifa la sasa na kesho. Ninakumbuka mwaka 2021 katika ufunguzi wa mashindano haya, wewe ndiye uliokuwa mgeni rasmi na ulitoa hamasa kubwa sana kwa maendeleo ya vijana, na hatimaye ulitoa ahadi kwamba kwa kijana yote atakayechimba mashimo kwa ajili ya parachichi mashimo 50 ungelitoa miche 50. Na nitumie nafasi hii, ndugu wana Utalingolo, mgeni rasmi wa wakati ule na wa sasa, ile miche 50 kwa yule kijana alitoa. Hapo vipi jamani? Sasa huyu kijana sasa hivi yale matunda ameshaanza kupata mchumo wa kwanza. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kukupongeza sana mgeni rasmi wa wakati huo wa ufunguzi wa mashindano haya, lakini tukupongeze sana tena kuja leo. Kwa hiyo natembelea kwa mara ya pili kuona nini ambacho kilifanyika kwa wakati ule na nini vijana wanafanya kwa sasa. Kauli mbiu yetu ya mashindano haya ya MPETE Diwani Cup 2024 inasema jitokeze kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya nchi yako. Kwa hiyo ni kwamba ligi yetu inahamasisha vijana kwa wazee kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi, kwanza kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, lakini pili kujitokeza itakapofika mwezi wa 10 kwa ajili ya uchaguzi kuchagua viongozi wanaotakiwa. Ni uhuru, ni jukumu la kila moja kuhakikisha kwamba anachagua, lakini tunahamasisha wachague viongozi walio bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano yetu haya yamedhaminiwa na wadhamini tofauti tofauti. Si mwingi wa fadhila na rehema kuwashukuru na ili uweze kuwatambua. Wadhamini wa ligi hii yetu ya MPETE Diwani Cup 2024 ni hawa wafuatao. Kuna Lugalawa Electronics, ni wauzaji wa vifaa vya umeme pale mjini Njombe, lakini kuna Mwabena Hardware, ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi pale mjini Njombe, lakini kuna Mtewele General Traders ambao ni wauzaji wa pembejeo ambazo tunafikiri tunazipata hata huku vijijini. Hawa wote ni wadhamini wa ligi hii, lakini mojawapo wapo watu binafsi. Kuna ndugu yetu Mheshimiwa Basili na Mkambe ambaye ndugu yetu wa pale Ihalula, lakini yeye ni mkuu wa mashtaka mkoa wetu wa Iringa, naye amekuwa ni sehemu ya wadhamini wa ligi hii. Lakini bila kuacha kuna ndugu yetu Geoffrey Njawike na King Fode Msigwa ambaye ni hapa hapa Utalingolo, wameshiriki katika kudhamini haya mashindano. Kushukuru, kuna wadhamini ambao wamejitokeza baada ya lile tangazo kuwepo. Tunamshukuru Mama Africa, wauzaji wa vifaa vya magari kwa maana ya spare za magari, na amejitokeza baadaye.
Mwaka 2021 wakati mashindano ya MPETE Diwani Cup yanazinduliwa kwa mara ya kwanza, mimi nikiwa katibu mwenezi wa CCM wa mkoa wa Njombe ndiye niliyekuwa mgeni rasmi. Lakini ninafurahi kuona mashindano yale ambayo diwani wetu aliyaasisi bado ameyaendeleza, ameyasimamia, ameyatanua, lakini pia ameshirikisha watu wengi kama ambavyo mmeona anazungumza kwamba yamekuwa yanaungwa mkono na watu mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara wengi wa mji wa Njombe. Mheshimiwa Diwani, inaonekana hufanyi vitu kama zimamoto. Hiyo inaonyesha kabisa ni mpango wako wa kuendeleza michezo katika kata ya Utalingolo.
Mimi nikupongeze na Mungu wa mbinguni akuzidishie. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Diwani. Mnyonge mnyongeni haki yake. Ninachoweza kuambia watu wa Utalingolo, hamkufanya kosa kumchagua Erasto Mpete kuwa diwani wenu. Uongo kweli? Watu wa Utalingolo, uongo kweli? Nimemwona Erasto kwenye maeneo mengi akiwapigania, akiwapambania, akiwasemea kama kiongozi wenu. Kwa kweli Mheshimiwa Mpete, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana kwa sababu una moyo wa kujitoa kwa ajili ya wananchi wako, kwa ajili ya kata yako. Na kwa bahati njema sana, baada ya ninyi kumchagua, alipoenda kukutana na madiwani wenzake, na wao wakasema hatuna budi kukupa heshima kubwa ya kuwa kiongozi wa madiwani, kiongozi wa halmashauri nzima ya mji wa Njombe. Mpigieni tena makofi mengi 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 mengi. Na ninakushukuru pia kwa ushirikiano na madiwani wenzako. Ndio maana hata 2021 nilipofika hapa niliwakuta madiwani wenzako wako wanakuunga mkono. Leo pia uko na madiwani wenzako.
Uzinduzi wa Mpete Diwani Cup 2024 tunaenda kuzindua kama hivi na mambo yako sawa. Kipa anajiandaa kuona kama ataweza kudaka shuti la mgeni rasmi. Bwana, refa ameweza kuruhusu mambo hayo. Shughuli yeah, bila kusahau kwamba
Kijiji cha Ihalula. Kwa kweli mashindano haya yameanza vizuri sana, ya mashindano ya Mpete Cup ambayo tunaona vijana wengi wamekuja, kama unavyoona washabiki wengi wamekuja kuangalia mashindano haya.
Pigwa kona nzuri sana pale nyuma Pete, lakini uko imara mlinda mlango Msemwa Lulu akaweza kuokoa zahazahama ile kwenye lango lake.
Ni kikubwa hasa kwa vijana, nadhani yameleta hamasa kubwa sana ambao kama tunajua vijana, mashindano haya yanaleta afya, pia yanaleta umoja, mshikamano ambayo inatusaidia sana sisi vijana.
Imepigwa moja ndefu sasa huko katikati ya uwanja, mlinzi wa katikati yule kwa upande wa Utalingolo FC, jezi nambari 4 mgongoni, akasema Festus Pindi, yule ni
Na hasa kuwasaidia vijana wanapokutana kwenye mashindano haya, hamasa gani mnayoipata hasa?
Hamasa kama mwanzo hapo, kuna semina mbalimbali kabla ya mashindano kuanza zimetolewa pale. Kama vijana inatakiwa tujihamasishe kama si vijana kujiunga labda na ujasiriamali, kufanya ujasiriamali mbalimbali. Pia yanatusaidia kama si vijana, inatakiwa wametupa ushauri hapo tuweze kuepukana na vitendo vya uhalifu, tufanye kazi ambayo hiyo hapo mpaka mwisho wa mashindano najua ni mambo mengi tutakuwa tumeyapata kama vijana.
Na kauli mbiu au ya mashindano haya, usafi, kudumisha usafi wa mazingira, lakini vivyo hivyo kushiriki hasa wa vijana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Hili mnalichukuliaje wana michezo?
Kwa kweli tumelichukulia sana kwa sababu tumeona hapa wametoa hamasa, wamesema kuhusiana na masuala ya uchaguzi, kuwa inatakiwa vijana tuwe kipaumbele. Pia vijana ambao wana uwezo pia wanaweza wakachukua fomu wakahusika nao wakawa pia viongozi.
Michezo hii ambayo inaendelea ina faida gani katika kata ya Utalingolo, ukianza kwa majina kwa kuitambulisha?
Jina naitwa Sinjo, nipo katika kata ya Utalingolo, kijiji cha Utalingolo. Kwa ujumla wake michezo hii inatukutanisha raia wa vijiji vitatu, vijiji vitano, vijiji vitatu vinavyounda kata ya Utalingolo, na inaleta hamasa. Mchezo ni afya, mchezo kujuana na kuweka burudani.
Tangu mashindano haya yameanza, yamekuwa na faida gani hasa kwenu nyie vijana na wananchi wa vijiji hivi ambavyo vinaunda kata ya Utalingolo?
Kwa mfano nyinyi waandishi wa habari mlivyokuja hivi, vijana wanaocheza mpira vipaji vyao vinaonekana, mnawarusha huko, basi mwenye kipaji kinaonekana. Mchezo sio mpira wa miguu, sio mchezo wa kufichama, mchezo wa hadharani.
Vijana mmeambiwa hasa mjitokeze kwenye swala zima la uchaguzi, kugombea nafasi mbalimbali. Hili vijana mmelipokeaje hasa?
Muda haujafika, ila nadhani vijana watashiriki.